Wa mgeni ni baraka tosha katika familia. Ndiyo maana muungwana akitembelewa na mgeni hufurahi, ila wasiokuwa na busara hununa, wakiamini mgeni ni chanzo cha kuharibu bajeti yake ya chakula. Tanzania ni nchi iliyojaa watu wenye busara, ukarimu na ucheshi, hali inayowafanya wageni wengi kutamani kufika na kushuhudia sifa za Watanzania. Miongoni mwa vitu vinavyowavutia wengi kuja Tanzania ni uwepo wa shirika la Ilula Orphans Program IOP lililopo wilaya ya Kilolo mkoani Iringa. Ilula Orphans Program IOP ni shirika lisilo la kiserikali linalotoa mchango mkubwa katika jamii kama vile kuwasaidia watoto wenye uhitaji, wasichana waliozaa katika umri mdogo, wazee na wengineo. Kutokana na umuhimu na kazi kubwa inayofanywa na shirika hilo, kunawavutia wageni wengi kuja kuongeza nguvu ya ufadhili kwa watu wenye uhitaji. Tarehe 3 Agosti mwaka huu 2024, IOP Iringa walipokea wageni kutoka nchi ya Netherlands wakiwemo wanafunzi na walimu. Ni siku iliyotanda furaha kila kona, mithili ya wingu zito wakati wa masika. Hiyo siku wasiocheka walicheka, watu walifurahi kwa kuimba, kusali, kucheza, kula na kunywa. Watoto wanaofadhiliwa na shirika hilo walifurahi sana na pia walitamani hiyo siku isiishe. Hivi ushawahi kushuhudia mzungu akicheza nyimbo za Kihehe? Hiyo siku wageni hao kutoka Netherlands walicheza nyimbo za Kihehe kwa mbali unaweza usiamini, lakini hayo yote ni kwa sababu ya ukarimu wa wenyeji. Wageni hao kutoka Netherlands walikaa katika shirika hilo kwa muda wa wiki moja, lakini ukiwauliza kuhusu IOP Iringa wanasema hakuna mfano wake. Tarehe 11 mwezi Agosti mwaka huu 2024 ilikuwa ni siku ya kuwaaga wageni hao. Ukweli ni siku iliyokuwa na huzuni kwa kila mtu. Hiyo siku ilikuwa ni kinyume na siku ya kwanza walipowasili, kwani siku ya kwanza ilikuwa ni siku iliyotanda furaha, lakini walipoagwa ni siku iliyotanda huzuni. Ama kweli mwenda tezi na omo, marejeo ngamani. Msomaji ni mimi Ramadhani Fupi.
Thank you, IOP. Mambo sawa sawa, mambo sawa.